Nimedansi sana mzee. Yaani nilikuwa na dance, nimedance Lingala mbaya sana.
Na soko la zamani na sasa hivi liko vipi?
Hata makanika wa 90s anafanya kazi kisasa hivi afanye ki 90s. Kwanza Kenya bwana imetawaliwa na siasa. Wakenya wana mambo mengi, kila mtu ana, they have a lot to do, to deal with. Kenyans hawajashika mziki. Wakenya hawa appreciate, they don't. Nobody will ever ask you where can I get your music or where can I purchase your music. Never.
Sasa kutoka kwa Ninja Kids, karate nini, ikatokea vipi mpaka ukajipata kwenye usanii?
Bro, mimi nikipiga karate nilikuwa dancer bana. Nimedansi sana 1990s bana, 91 nini, Kanda Bongo Man 1992, In the Morning zile. Pepe Kalle Bakule Bakule 1992 93. Kina nani Aurlus Mabele akiachia albamu yake ile Maua. Nimedansi sana mzee. Yaani nilikuwa na dance, nimedance Lingala mbaya sana. 1994 sasa hapo nilipoanza kuona hip hop, American hip hop. Kina nani, kina Da Brat, Shabba Ranks nilimuona kama from Jamaica, dancehall from Jamaica. Shabba Ranks na zile ngoma zake nini, albamu yake ya Too Tough 1995, Shabba Ranks, kina Tupac, kina Biggie wakirap miaka hiyo, kina Dre, kina Snoop, unaona bwana. Kwa hivyo nilikuwa na dance huku na rap na dance na rap na rap. Sasa kufika 98 nikasema wacha na mimi nianze kuimba kwa sababu nimeona watu wanaimba East Africa. Before then kulikuwa na Swahili Nation hapa Kenya. Jamaa watu wazima wako majuu hao. Swahili Nation, alafu kulikuwa na the Mushrooms kina Katana Mushrooms. Mombasa siendi tena, Mombasa siendi tena. Unaona hizo hao jamaa walikuwa. So nikapiga mziki pia, nika rap nini, nikaimba, nikaandika, nikaandika. 202 ndo nikaingia official studio. Kwa hivyo musically miaka mingi sana kutoka 90s nimependa mziki. Music is in my blood.
Mziki wa 1990s na wa sasa hivi unaona kuna utofauti gani? Wasanii wa siku hizi wanaimba ile kuimba na kwenye mashairi, ama kuna utofauti gani mkubwa zamani na sasa hivi?
Zamani na sasa hivi, zamani tulikuwa tunaandika nyimbo, mtu anaweza andika nyimbo moja karibu miezi 3. Alafu wakaguzi wa nyimbo walikuwa wengi mitaani, mtu anakagua, kwa sababu hatukuanza sisi kuimba, kuna walioanza miaka hiyo tangu ukoloni. Kwa hivyo zamani ulikuwa unaandika nyimbo, mtu mzima anaipitia, anaangalia, badilisha hili neno sio zuri, badilisha hili neno sio zuri, sio zuri kwa jamii, Uswahili tu, lakini hili neno sio zuri, hili neno sio zuri. Lakini alafu ukitoa nyimbo inakaa hata miaka 3 5, inapigwa tu hiyo hiyo, hujatoa nyingine hiyo hiyo. Sasa hivi vijana wanaingia studio wanaimba vitu Wakenya wanataka. Wakenya wanataka kusikia vitu hakuna nonsense kabisa, matusi. Unaona? Wanaingia studio sasa hivi, hata mimi pia mwenyewe nikiingia studio siandiki. Naingia nasikiliza beat, vibe imeendaje, mimi naanguka nayo. Sio kama zamani. Kwa hivyo muziki wa sasa hivi na wa zamani ni tofauti. Muziki wa sasa hivi unapita kama Big G.
Na soko la zamani na sasa hivi liko vipi?
Okay, kuna soko, yani tuanzie 2000 sababu 1997, 98, 99 ulikuwa watu wanaimba tu bado hawajaanza. Ukienda piga show pengine wapewa hata kreti ya pombe. Mimi nakumbuka nikidansi nilikuwa napewa mfuko wa Tropical. So yani soko limeanza 2000 hapo. Soko la zamani ilikuwa ni pesa ni ndogo. Mnaitwa show mnapewa 3,000 3,000. Nilikuwa naona wenzangu wakiitwa pale kabla mimi nitoke. Kina Adio, kina Cannibal, Longomba wakitoka Nairobi, kina Nazizi, kina Necessary Noise wakija pale Public Beach Mombasa hapa, Kenyatta Beach. Pesa ilikuwa si nyingi, lakini heshima ya mziki ilikuwa. Sasa hivi soko ni zuri, lina pesa sana, lakini mziki hakuna. Huo ndio tofauti naweza kwambia.
Kuna dunia inahama sasa hivi. Tumeona mpaka kampuni kadhaa ambazo zimekataa kuhama digital zimepotezwa kabisa kwenye biashara. Na kwenye usanii pia tunauona ni kama hivyo hivyo, wasikilizaji ama consumers ni tofauti na wa zamani. Wasanii ambao ni wa zamani wa Kongo, unahisi kuna kitu ambacho wanafaa kukikubali kwamba sasa hivi mziki unataka hivi na hivi, lakini wao bado wamekwama kwenye system ya kizamani na inakuwa ni chanzo cha wao kuwaregesha nyuma?
Kweli sasa hivi wakati kila kitu, nyakati hubadilika, nyakati hubadilika, na ndio maana tuna time inaenda TikTok hairudi nyuma, clockwise never. So wakati huu ni wakati mwingine, Kila nyakati inabadilika. Hata makanika wa 90s anafanya kazi kisasa hivi, afanye ki 90s. Makanika wa 2000 afanye kazi ki sasa hivi 20 something. Anakuwa anaenda na sasa hivi. Kuna siku hizi kunakuja vifaa, unagusisha huku unagusisha huku, inakusomea hapa. 90s alikuwa hakuna vitu kama hivyo. Kwa hivyo music, hata kwenye mziki ni hivyo hivyo. Watu wakubali kubadilika. Kuna wanangu wawili wamenitumia link jana, wameimba pamoja. Nimesema nitawapigia. Wameimba zamani sana, wameimba kitambo mpaka naona huruma yani. Na wamehype vibaya sana hiyo ngoma kabla itoke. Lazima watu wabadilike, tuende na wakati. Hata mimi nimebadilika, ndio watu wakanisikia tena.
Kwenye safari yako ya sanaa ushawahi kukataliwa?
Hata siku moja. Hata siku moja namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hata siku moja. Namshukuru Mungu. Sijawahi buiwa juu ya jukwaa, sijawahi shuka hata tangu nizaliwe. Kuanzia tunaimba na mic zile za silver miaka hiyo kwenye madisco vumbi, kwenye matanga humu Kagujo, Mjamberewadi huko nini, mpaka Bombolulu ndani huko nini. Mshomoroni, yani hatujawahi, sijawahi, yani nikishika mic, yani nilikuwa nahakikisha kwanza kabla nishike mic, sishiki mic watu wanione, hapana. Kuna kitu naenda kuongea pale juu ya jukwaa. Nafikiri hiyo ndio imeniweka mpaka
Kuna depression, stress, mawazo yanakuwa mengi, alafu ukiingia kwenye mitandao upatane na comments, kwa sababu watu wanapenda kushambulia sana. Hizi comments huwa unazichukulia vipi? Zinakuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Mimi ni binadamu, mara nyingine zinaniathiri. Hata ukicheki TikTok pale mwanangu, kuna wengine mmoja mmoja namjibu, inabidi nimjibu tu mmoja mmoja sana, kwa sababu sio kwanza mimi. Hata nishaona Chris Brown akijibu watu, kina Mondi nimeona akijibu, mameneja wakubwa wakubwa wanajibu watu. Sometimes unawaacha wa flow kwa sababu yani negativities ni nyingi sana online, kwa sababu kuna mtu anatamani ya maisha yako, lakini anayatamani kwa njia mbaya. Sasa anaongea vitu opposite. Hata nikiwa live pia watu wanaingia, oh, hivi, na waangalia. Sasa unajifunza tu, unameza comment mbaya, unajifanya hujaiona, anakamta mara mbili tatu, anaenda, anaona humjali, lakini ukimjali tu sasa zinateremka ma comment ya gunia kwa magunia, bundles, yani zinashuka.
Kwenye sanaa drama zimekuwa ni nyingi sana. Unaamini kwenye kiki?
I don't. That's why hujawahi niona kwenye kiki. I don't. Sijawahi. I don't believe kwa kiki. Kiki ya nini?
Nini chenye kinakusukuma zaidi kufanya mziki? Familia, majukumu?
Hata sio majukumu. Mimi kimenisukuma kabla hata nijue mwanamke ni nani. Kwa hivyo mimi nafanya mziki kwa sababu mziki, napenda mziki, my passion. Kwanza ni passion. Kitu cha pili kaingia kuna kumbe ni kazi. Basi nikikosa pesa sitaacha mziki, nitaimba mziki. Bado nitafanya kazi. Lakini kinachonisukuma mimi, napenda mziki, ni passion. Yani music is in my blood. Kwa hivyo mimi pia ni shabiki wa wasanii. Mimi pia ni shabiki. Kwa hivyo napenda mziki. Hicho ndicho kinachonisukuma.
Ushaifika kwenye ukomo mpaka ukasema mimi na mziki basi?
Kama mara tano ama mara nne.
Ni nini kilikufanya ufikirie mimi mziki acha tu sasa hivi?
Kuna watu wanakuwa karibu na wewe musically, alafu kuna wakati wanakuondokea. Sasa inabidi, kwa hivyo hawa hawataki niende ama hawataki nifanyie, hawaongei. Ukimpigia mtu apokei sasa hivi, ukimtumia message leo anakupigia kesho kutwa. Nikasema naacha, kwa sababu hawa ndio tuko kwa industry wenzangu, wazee wenzangu, inakuwaje wana umeona? Sa mara nyingi sana bro, alo kitambo sana, mara nyingi sana. I think hata 2022 nilikuwa nimeacha, sitaki kabisa, sitaki kabisa, kwa sababu unatumia nguvu nyingi kwenye mziki hapa Kenya, lakini pesa hamna. Alafu pia hao ambao ni circle ya music industry wanavimba, wanajisikia wamefika, wanaona wao ni malaika, wanasahau kwamba hii ni kazi, tufanye kazi tuishi. Umenielewa? Nikasema naacha mziki basi, acha nguvu yangu niweke kwenye upande mwingine, lakini sio naacha mziki kibiashara, music business naacha, but I will still do music as my own. Vile nataka niimbe, ngoja niingie studio. Si pesa natoa mimi, natoa pesa studio na rekodi, naweka kwenye mitandao. Atakayeongea negativities and positive, potle ya Msambweni. Nimeimba kwa sababu ni hobby, hakuna mtu ananiambia badilisha nguo, vaa hivi.
Dansi hakuna, kwa sababu they are not contributing anything into my music career. Never.
Tukirudi usanii ama wasanii wa pwani, imekuwa ni gumzo na ni kitu ambacho kila mtu anakiongelea, lakini suluhisho halipatikani na reason haijajulikana nini. Kwa nini usanii wa Mombasa hakuna mahali unaenda, ama wasanii wa Mombasa inakuwa tu ni kelele nyingi, lakini hakuna kitu?
Wanafanana, huwezi andika kitabu novel like bahari yetu ya pwani, uchambue kuhusu bahari. Mwingine naye aje tu bahari ya Mombasa, achambue kuhusu bahari. Mwingine aje na kitabu kingine, bahari ya Kilifi County. Bahari ni uchambuzi ni mmoja, wanaimba message moja bro, that's why hawaendi mahali. Hilo tu, wanaimba one message, wanafanana, they sound the same, almost the same. Mwingine ana sound Diamond, mwingine ana sound Harmonize, mwingine ana sound Rayvanny, mwingine ana sound Jay Melody, mwingine Darasa. So we have duplicates here. Mtaenda wapi? Be original, be you. Hiyo ndio problem.
Na unadhani wasanii wa pwani wanaimba kama biashara ama wanaimba kwa sababu ya fun, kutafuta? Zamani walikuwa wanasema unatafuta wanawake, unatafuta tu ile jina, unajulikana TikTok na nini. Unadhani wasanii wa pwani wanaimba kama mziki, kama biashara kabisa, ni kwamba hii ni biashara yangu, niko very serious about it?
Tupo wapwani ambao tunaimba mziki kazi, mziki passion. Tupo wengi tu, lakini hawa wanaoibuka hawa Gen Z wanaimba kwa sababu ya pointing fingers basi, kwa sababu mtu anatoa ngoma tayari anaingia DM za watoto wa kike. Do you know who I am? I'm the one who sang Kamweleo. Do you know who I am? I'm the one who sang the Jembe. Eh? Mambo, how are you? You know me? You know, do you know me? Yani huyo hawa watoto mostly ni hawa watoto vijana, na ndio maana hawaendi mahali. Lakini wasanii wa pwani tupo, tuna mbona kitambo sana, miaka mingi sana, long time ago. Tupo na mpaka leo okay. Si tuko ba.
Kuna hawa watu wanasema Kidis, kama Kidis ni brand, na ukiwa brand unafaa kuna haufai kuonekana onekana hivi, lakini wasanii wa Mombasa imekuwa popote unapozunguka utampata, si umeenda feri umekutana na nani, umeenda beach fulani umekutana nao. Hili swala huwa unalichukulia vipi, na unaamini kwenye brand kwamba haufai kuonekana ovyo ovyo?
Hiyo iko kwenye hizo ni tutorials za music but I think a musician, hizo vitu viko pale, unajua musician guidance ya musician, artist, a singer, a rapper, so long as you are an artist by music, only music, not drawing or anything. Oe, kwa wenzetu unajificha, ukitoa kazi watu wanakutamani, ukiweka event wanakuja wanajaa, wamekutamani, wamekumisi, but not in this country, not in this soil, Kenya. That is not going to happen in this soil, Kenya. Kenya utajificha, utatoa mziki na bado utaweka show mahali utasikia ah, ah. Sijui umenielewa. Hapa Kenya utajificha miezi 6, mwaka, unatoa kazi watu wakuone. Weka event hapo Bamburi, Mtwapa ama wapi bro. Oe, watu wana mambo yao. Sio yaani naongea kuhusu Kenya, not even in Mombasa, the whole country iko hivyo.
Tatizo ni kazi mbovu ama nini? Kwa sababu watu wanashabikia sana wabongo, na hata wasanii wa Kenya wengi ni mashabiki wa wasanii wa bongo, ndio hata mashairi kila kitu najaribu ni kama copy paste. Nadhani hii ndio ni chanzo chenye kinafanya mpaka mashabiki wanaona wasanii wa Kenya ni kama vituko, kama comedians.
Hapana. Kwanza Kenya bwana imetawaliwa na siasa. Let me tell you the truth. Na huwa naongeaga sana. Kenya it's only about politics. Na politics everyone, every Kenyan wishing to have a better life. Kwa hivyo kama kila Mkenya anawish awe na better life, wanaangaliaga siasa, politics, nani atakaa pale, nani atatusaidia, mambo maisha magumu. Kenya maisha magumu. Kenyans in general hawaja embrace music, hawajashika mziki kama nchi za wenzetu Tanzania wapi. Wakenya wana mambo mengi, kila mtu ana they have a lot to do to deal with.
apart from music. Na kama wataka kuamini, angalia comedians, comic, hizi vitu vituko vituko za short clips online zina views mingi sana kuliko music. Kwa hivyo kila Mkenya anataka kusmile kwa sababu ana shida nyingi za kutosha. If you want to become a superstar in this country, try to be a politician. Within a week you are well known. But kuna watu wameimba mziki 10 good years na hawajulikani. Kenyans hawajashika mziki. Wakenya hawa appreciate, they don't. Nobody will ever ask you where can I get your music or where can I purchase your music. Never. Very few. Na those few ni wale ambao wako updated, wako yani they know what they are doing, they know life, what the meaning of life. Huyu jamaa anaimba, lazima ni appreciate kwa sababu anaimba. Akiimba I feel his music or her music na vibe. So vipi ni appreciate? Ni aje bro, vipi? Unaweza weka show mahali tukuje tuingie, but hao ni very few. Ukiweka show pale watakuja wale watu wachache ambao ni mashabiki sugu ambao wanajua nini wanafanya. Kwa hivyo Kenya siasa imetawala than music, na it will never change. It will never change. Yeah.
Na unadhani wasanii wenyewe wanajua their rights?
They don't know. Most of them they don't know. Okay, most of them they don't know. They wana work hard, wanaenda mbio, ndio wanashikwa na madepression hizo. Mtu ana spend pesa mingi, mtu anauza hata half a acre kwao huko ili aingie studio ashoot video kali. Enda ukaimbe na Diamond. Kwani wangapi wameimba na wasanii wakubwa wako wapi bwana? Enda ukaimbe hata na Chris Brown, so long as you are from Kenya. Kenya won't promote you. Me, I'm telling you, I'm saying this openly here. Na nimekuwa kwa music industry for more than 16 years, over nafikiri ni 20 sasa na.
Kwa mfano, ungekuwa mmoja wa watu ambao wako kwenye wizara ya sanaa, ungerekebisha vitengo gani ili kuhakikisha kwamba sanaa inaweza ikafika sehemu moja ama inaweza at least kufikia Tanzania?
Nimerekebisha. Nafikiri my previous interview from somebody's whatever huko niliongea tu the same kwamba ningepata nafasi, nahisi kwamba hiyo wizara ya sanaa ikae mtu ambaye wa sanaa, hiyo wizara ya utalii hiyo, yeah, and everything, culture, tourism, culture and tourism, sijui whatever hizo, akae tu mtu wa sanaa, mziki ama mtu yote ambaye anajua sanaa inamaanisha nini, tutasaidika kwa sababu we need one thing, tunahitaji a monitoring system, a monitoring system yenye kina Chris Brown wako nazo personal. Hiyo ni 50 million, ako ka system ni 50 million Kenya shillings. Tumeuliza, unajua we've been working hard, na iko yenye ililetwa na serikali, jamaa wakaiua, au wanajiita unmoved stones and big fishes in a small pond. Waliiua kwa sababu wamezoea kula pesa za watu. As we speak, kuna mtu ameweka mziki wangu kwa akaunti yake anauza. As we speak, I reported my music Nyonda through YouTube. Leo ni siku ya tatu bado sijaletewa email kuambiwa kwamba okay, now your music is back, you can monetize. Still private. Na nimejaribu, I've deleted so many music video in my YouTube account kwa sababu kuna mtu alikuwa ana own. Sasa I'm not earning anything, so I had to delete them na kureupload one after hivyo. So nikireupload inaniambia pale kwamba kuna shida, so inabidi nitume hiyo kuclaim hiyo kwamba this is my blah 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 tarehe this date, and then so inachukuaga siku 2, 3, mwezi, imagine. Kwa hivyo waliua, walipoiua hiyo system, basi tukarudi pale pale kwenye mtu anakula pesa yako, mtu anakula pesa yako.
Was it ignorance ama ilikuwa tatizo nini? Kwa sababu mi huingia kwenye YouTube nikapata nyimbo za wasanii wa zamani wengi zimepostiwa na watu ambao si wao.
First it was ignorance, kwa sababu mimi account yangu ni ya 2009, kitambo sana, before YouTube. I'm talking about Google. You know, we started with the Hotmail before Yahoo. Yeah, I had it, Hotmail before even Yahoo. Hotmail, Yahoo, Google, 209, 2010. Nika upload ka video fulani kama ka documentary about flowers ili nione itafanya aje, nika upload ikakaa hapo. So kutoka hapo nikapigiwa simu, nikaingia kwa recording label.
Grandpa Records. Kuanza kupiga mziki kule, not even that. Hii penzi langu kwako nimefika, penzi langu nimeitoa 2011. So ilivyotoka ni ignorance. Tu mimi nitakwambia tu ni ignorance kwa sababu even me niko na makosa. Kwa nini? Kwa nini nilipopewa sikuingia kwenye YouTube yangu nikaipost? Mimi mwenyewe tunajilaumu kwanza, kitu ya kwanza. So Backstreet Entertainment posted it, sijui someone again, sijui nini. Even Kamua Leo the original tujichanganya na chapatizo. Evans, the guy is called Evans. I've seen it so many times. Kamua Leo tujichanganya. Naye aliona mbona hii ngoma haiwekwi, ikabidi achukue tu yeye aiweke. Umeni understand? Kwa hivyo in any way alinisaidia pia, kwa sababu mimi nililala, yeye akaiupload. Sasa I'm about to claim it back. Sasa hiyo ndio ina take time. Kuna mtu anatumia email na Google about this and that, ana ignore. Sasa ignore, unajua itaenda hivyo.
Ungerudi nyuma miaka nyuma kadhaa ama miaka ya huko 90s, kuna kitu gani ambacho ungetamani kukirekebisha?
Da, singeingia kwa mapenzi bila ndoa mzee. Naona bwana. Hiyo nisingeingia kwenye mapenzi bila ndoa. Yaani ningeendelea tu kuvumilia, nipate mtu, wazee wafanye mambo yao, nimchukue basi. Yaani hiyo tu, hiyo ndio I regret, yani sio mchezo. Hiyo tu.
What happened?
What happened is that yani where we go wrong ni kwamba una pap hapa, akienda ukisha ingia nyumba tatu basi wewe umeshapoteza. Ni sawa sana ukinunua perfume, ukipigwa moja pap, ukipigwa ya pili, ukipigwa ya tatu, babu umepotea. Pua inakudanganya. Kwa hivyo tumekosea pap, alafu kaenda ama whatever happens pap, ah, oe, noma noma sana. That's what happened. Na hiyo naongea in general kwa niaba ya men and ladies. Hata wewe pia naongea na you know what I'm talking about.
Kwa hiyo kwa kijana ambaye anachipukia sasa hivi, wewe unaweza mpatia ushauri gani wa maisha kabisa, iwe ni usanii, iwe ni general life?
Kwanza ni uvumilivu, kwa sababu haya okay, mimi niseme tu ukweli, kwa sababu wajue kwamba hakuna kitu kinachoanza juu isipokuwa kaburi peke yake. Only a grave, digging a grave naanza juu, lakini maisha kila kitu kinaanza chini kikipanda juu. Nimeuza maji, nimechota maji mimi, nimeuza mboga, kibanda cha mboga Barisheba pale, nimeuza juisi barabarani Victor pale, nimejenga kokoto, nimekoroga 1990, 97, 98, tulikilipo 90 bob per day mpaka 120 mpaka 150. Nimeingia mtaani, nimefanya ceiling, roofing, painting, electricity. I have done a lot of things mpaka nimefika hapa. Kwa hivyo katika maisha usiwahi give up na get to know people na forget about saying God will provide me, God will provide me while you are in the house. Never. Waswahili tunasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Toka tembea, hujui utakutana na nani kule. Yani usi give up, never give up. Nimeshalala chini kwenye makarafati mimi, unalala maji ya bahari yanakuja, mawimbi yanasogea yanasogea kwenye karafati na inasogea hivyo, yani hizo na nikasema kwamba ipo siku, ipo siku namwomba Mungu, lakini huku ipo siku, sio unamwomba Mungu umekaa, never, it will never happen. Kwa hivyo lazima wajue kwamba kila kitu kina muda wake na bidii ndani na imani pia ndani. Tusiende kama mang'ombe tu na hasira, unataka upate wewe tu. No, yoyote atakayepata ambaye mnajuana, yuko karibu ama vipi, mko naye poa tu. Mbona wengine tumesaidika, tuko hapa kwa sababu ya urafiki mzuri. Urafiki mzuri tu, mtu na connect na mtu tayari unakuwa poa. Yes, be good, be good to people but not everyone. Yep.
Kidis anajivunia nini kwenye maisha yake?
Bana, kitu ambacho najivunia katika maisha yangu mimi kama mimi ni kuwa na moyo tu. Moyo wangu ni moyo wangu, nashukuru moyo wangu uko, yani peace. Niko na peace nyingi sana bro. Mimi hata ukinitishia ngumi ama unionyeshe panga, mimi nitaondoka pole pole tu na nitabaki kuwa na peace. Yani nashukuru sana moyo wangu, kitu ambacho najivunia. Sina na hasira za karibu pa, alafu naondokea, naweza kupa mkono within a minute. Yani sina noma. Problems, I face my own problems. I don't run away from my own flesh blood, ama I don't run away from my own problems. Hizi problems zimekuja zinifesi mimi, sio wewe. Hizi I will deal with them. Either nizishinde, zinishinde, lakini kuna mwisho.
Basi na accept. Just accept situation. Live your life. Don't compare you with anyone's lifestyle ama nini. Usiwahi kutaka kuishi maisha ya Chris Brown na sasa hivi. Unaweza ishi maisha ya Chris Brown baadaye kwa bidii yako, lakini sio sasa hivi. Kuna watu wengi sana Pulvai, watu ambao dunderhead wanaona kama bado ana akili, anaweza pita mahali akakuta gunia la pesa. Mtu amepita amedondosha mfuko wa pesa. Haitokeagi hiyo, ni ndoto za mchana kabisa. Umenielewa? Kwa hivyo accept situation, live your life, mind your own business, you will always have peace. Mimi nakwambia. Always.
Biashara, kwa sababu nakuona uko kwenye business, kuna vitu kadhaa ambavyo unavifanya. Ni imekufundisha nini ambacho sanaa haikukufundisha?
Biashara imenifundisha uwekezaji. Kuna kuwekezaji ambapo sanaa haikunifundisha kuwekeza, kwa sababu sanaa ilikuwa unapigiwa simu unaenda Malindi, unapiga show unachukua 100, umepigiwa simu Kisii umeenda umechukua 100, umepigiwa simu Bungoma, sometimes ziko mbili, sasa washindwa you choose which one. Unasahau kwamba kuna kuwekeza. Kwa hivyo mwisho wa siku muda unapita hauna kitu, lakini biashara imenifundisha kuwekeza. Unaweka pesa unaiona, nimefungua hii kazi na 200,000, unaziona zile 200,000 kuliko zingekuwa mfukoni. Hicho ndio kitu kimenifundisha kwa biashara, mbali na mziki. Mziki haukunifundisha kuwekeza, mziki ulinifundisha kuspend. Spend. Vipi nina njaa, chukua. Oye nini, chukua nini, lakini kwenye biashara huwezi sema chukua. No, inahitaji upate faida, uweke. Sijui umenielewa.
Huwa unapata pressure gani pale ambapo watu mashabiki wanakupatia msukumo, toa kazi, toa kazi, wakati pengine uko kwenye changamoto ama ratiba zako hazikuruhusu kwa wakati huo? Huwa unakumbana na hizi changamoto na unazitatua vipi?
Ziko nyingi sana, hata leo pia nimeambiwa, hata kabla uniambie twende nikwambie twende kazi saa 9 hapa kwenye Facebook hapo, jamaa ananiambia oe, ngoma draw kali sana, nangoja kitu kipya, lakini hajui kwamba lazima contribute pale kwa ile ngoma draw nipate pesa ndio nirudi studio. I don't have to go back to the studio niingie tena mfukoni. No. Kwa hivyo wanaongea na waangalia, hawajui. Sasa moyo wangu unaniambia hawajui hao. Kwa hivyo hawanisukumi, hawanipeleki mbio. Yani mimi wananipeleka mbio, lakini hawanipeleki mbio kwenye moyo wangu kwamba najua nini nafanya. Wanaongea sana. Mkenya ametoa ngoma leo, next week anakwambia vipi bro, ile ngoma kali sana, kingine kipi, lini? Those are Kenyans. Nyingine lini bwanangu, tegee. Ambia endelea kutegea. Na handle fresh tu kwa sababu sadly they don't know what they're saying, they don't know what they're doing, hawajui anything. Wao wanaona sisi tumedondoshwa na Mwenyezi Mungu kama Mr Bean, tuingie studio, Mwenyezi Mungu atulipie, tuimbe bure for free maisha yetu na milele na milele. That is what they think.
Nini wasanii Mombasa wengi hawana managers?
Hao management wenyewe hawawezi pata wasanii kwa sababu management inataka kula zaidi ya msanii. How is that possible?
Inafaa kuwa vipi kwa wewe mwenye experience?
Inafaa manager anichukue manager. Unajua bado una shida. Bro, you need a team as an artist, a very big team. Kuna CEO ambayo ndio wewe mwenyewe, I Kidis ndio CEO. Kuna manager wa kusimamia upande wa entertainment, kuingia studio ni nini unafanya. Kuna manager wa kutafuta interviews, kuna manager wa kutafuta shows, kuna manager wa kuhakikisha unalala wapi ukienda kupiga shows. Kuna manager anahakikisha anatafuta yani anatafuta venue, anafanya hivyo. Kuna manager wa kuandika proposals. So you need maybe more than 10 people, na wote hao wakuwe vizuri mfuko, because where you are a brand, you don't have to spend your coin. They have to spend their coin because they are working. Huwezi kuwa na manager mmoja hata una mtu mmoja tu anakutolea vipi studio 20K audio, vipi video 150 hiyo, interview wapi chukua nini, hamna, hakuna shimo la pesa. Kwa hivyo hatuna mamanager, sio Mombasa, hata Nairobi watu hawana mamanager, wana watu tu wa kusema ni aje, kuna kadili mahali, kuna 70 poa, hamna noma bro, wewe chukua 30 niachie 40. How the managers we have in this country? I've been there for 13 good years bro, in Nairobi. So when we're not talking about Mombasa, in Kenya, General, we don't have managers.
Ni kuwa watu wanaona usanii ni kama betting ambayo si haina uhakika ama ni nini? Kwa sababu si usanii ni biashara. Kwa nini watu wasiwekeze kwenye sanaa?
Tukianza na corporates, corporates nyingi ziliondokea mziki. Before tulikuwa na corporates, lakini baadaye wakaona ni uongo, kwa sababu Kenyans themselves, those who are calling themselves fans, they are calling fans for nothing, for free. They are there for free. As I said earlier kwamba hakuna Mkenya atakuuliza mziki wako uko wapi ninunue ndio urudi studio. Hakuna. Mimi wakikuja na wajibu, okay, sasa tufanyeje sasa? Nikitoa ngoma uta contribute. Harudi hajibu, anakimbia, anadisappear. Umemuingia to the core. Kwa hivyo corporates, mtu hawezi toa milioni 5 na anaona kabisa raia hakuna mahali watanunua hii mziki ya Kidis. Sisi spend 5 million kwa Kidis na mziki wake hautanunuliwa mahali, utawekwa YouTube, watu wamsifie, awe star. So he's not going to spend his 5 million to make you a star, only a star with empty pockets. Never. Hakuna. Sijui tunarudi pale pale kwa mashabiki, hawakufundishwa jinsi ya kuappreciate msanii or any talent, not even a musician only, any talent. Kuna watu Nairobi pale, kijana ameweka picha anamchora mheshimiwa hapo hapo, mkiona ameweka sinia yake pale, anatumiwa 10 bob. Sio wote wanatuma 10 bob. Mwingine anakuja anaangalia na mwadmire na anaenda na ako na 10 bob ya kumwekea. Are you getting my point?
Kwa hiyo usanii wewe unauonaje miaka kadhaa inayokuja mbele?
Bado tunadidimia brother, bado tunadidimia. There is no way you can spend a lot of money and you get nothing. Sasa mimi the last performance I did ni 31st na mheshimiwa wangu Abdul Swamad, governor. 31st. I was on the stage with him. Eh? Sasa
Kwa hiyo ni fun ama sasa ni investment?
ni investments, but investments pia wameona fans they don't care. Ije kampuni yoyote hapa ya Kenya, America, Europe, wherever, spend 10 millions kwa kuzungusha mziki wangu, ma road show, show, Kidis atakuwa mahali fulani nini. Buda. Hamna kitu. Wakenya wana shida nyingi sana. They have a lot of things to deal with. Nimesema hapa before. Wana mambo mengi sana.
Unawezaje kubalance maisha ya sanaa na maisha ya kawaida?
Hapa Kenya ujishushe thamani, ujipandishe, kama haipo haipo, kama ipo ipo. Mimi na pikipiki langu hapa naenda nunua mbaazi nazi hapo. Jana nimeenda zangu town fresh. Leo ndio kesho narudi na bado kwenye show nitapiga show na watu watakuja. Inategemea unaishi vipi na watu.
Kwa msanii ambaye anaanza na anataka kutegemea usanii kama kila kitu kwenye maisha yake, huyu mtu unaweza ukamwambia nini?
Discipline. Tunataka vitu vipya. Hata mimi nikisikia kitu kipya nitasikiliza. Kwa hivyo aje kama yeye kwanza, asiimbe kama Kidis, asiige maisha ya Kidis, atafute maisha yake peke yake, lifestyle yake, awe na discipline. Hakuna kitu kingine inaweka mtu mahali, inaweka mtu relevant, kuwa relevant kama discipline, respect. That's it.
Mashabiki ndio hao wenye hawasupport ama serikali haitilii mkazo sanaa. Huyu kijana umuone kama anapotea hivi.
Kama anapenda mziki aingie mziki, aimbe, awe tayari tu kupoteza pesa, hajui. Yani ni kama unachukua mbegu ya mahindi ambayo imeoza, unajaribu, unamwambia Mungu, naomba hii mbegu hata kama imeoza iyote, uipande, ukae namna hiyo, ngoje kama itatoka. Na ndio maana isipotoka wengi wanaenda, na that's why wengi wameimba wakakimbia. Lakini kuna wakina sisi mbegu tulipanda zikaota na zilikuwa zimeoza. Kwa hivyo kila mtu ana bahati yake, mwache aingie kwa kazi.